Gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba wapenzi wengi wameweza kutumia njia ya kuweza kuvujisha picha au video wakiwa faragha kwa ajili ya kuweza kuharibu mahusiano ya watu wao walioko sasa hivi. Ni kwamba kuna picha au video ambazo zilikuwa zamani zikimuonyesha Diamond akiwa na Zari, ni picha ambazo zinatumia baadhi ya watu kuweza kuhakikisha kwamba haya mapenzi ya Tanasha pamoja na Diamond hayafiki huko. Sasa niliweza kufika katika peji moja hivi ya Instagram ambapo nimeweza kuona baadhi ya picha ambazo zilikuwa za zamani, zilikuwa picha kali sana ambazo Diamond pamoja na Tanasha, no, Diamond pamoja na Zari walikuwa wakipiga pamoja. Na enzi hizo tulikuwa tunaona Diamond kiukweli alikuwa anashinda tuzo, alikuwa anafanya madili kibao, lakini pia Diamond alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Lakini hizo picha ni kwamba mtu kwa mfano Diamond akiweza kumuonyesha Tanasha, kiukweli ni kitu ambacho kinaonekana kama ni moja ya sababu ambazo zinaweza zikatumika labda na timu Zari kuweza kumtikisa Tanasha ili aweze kuachia ngazi. Sasa shida inakuja ni kwamba Zari kwa kipindi hiki yuko na mtu mwingine, lakini ni kwamba atatumia njia gani mbadala ili aweze kurudisha ule umalikia wake ambao alikuwa nao kipindi cha nyuma. Lakini akiangalia ni kwamba sasa hivi Diamond hayuko tena katika moyo wake, kitu ambacho kinamuuma sana. Lakini sasa njia pekee sasa hivi ni kuweza kuonyesha kuna baadhi ya picha ambazo Zari alikuwa anapiga nyuma, lakini sasa hivi anaonyesha tena, maanake hii ikiashiria kwamba anamkomoa Tanasha kwa ajili ya kuweza kumkamata tena Diamond. Lakini kwa kipindi cha hivi karibuni tuliweza kuona Zari aliweza kufika hapa Tanzania na Tanasha naye pia aliweza kufika hapa Tanzania. Kwa hiyo Zari akaona mshindani wake wa karibu ni Tanasha, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana roho, kwa sababu tunaona kuna mmoja ya mdako alisema kwamba Zari huyo mwanamke, no, alikuwa sio mdako, alikuwa ni Sister Faye, ambapo alisema kwamba Zari huyo bwana wake alikuwa naye muda mrefu, kwa ndo maana akaamua kuweza kumweka hadharani kwa sababu ya maumivu ambayo ameweza kuyapata. Lakini kingine ni kwamba ameamua kufanya maamuzi hayo ili kuonyesha kabisa kwamba ameweza ku give up na pia kuweza kuendelea na maisha mengine. Lakini sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa ajili tu ya kuweza kuharibu mahusiano yaliyopo. Mfano sasa hivi tunaona Harmonize anasema kwamba aliweza kumwacha Sara kwa ajili ya mapenzi ya Kajala. Kumbe uamuzi aliofanya hivyo ulikuwa ni uamuzi mbaya, na pia kingine ni kwamba alikuwa ametumiwa na wabaya wake kwa ajili ya kumaliza nguvu penzi lao. Lakini sasa tunaona kwa Diamond inatokea hivyo hivyo kwa sababu inawezekana zikavujishwa picha au chochote kinaweza kutokea ili kuhakikisha kwamba Tanasha asizidi kumwamini Diamond, na pia ule upendo uliokuwepo uweze kuvunjika, na pia Diamond aweze kufikiria sehemu nyingine, kwa sababu ugomvi utakuwa ni mkubwa, kwa sababu Zari anajulikana kwamba ni mwanamke anayetumia akili nyingi sana, na akili yake kubwa sana tunaona inafanya kazi, kwa sababu kila kitu ambacho anakitaka kukifanya basi kinatimia kutokana na ujanja alionao. Lakini pia umri nao pia unasaidia, kwa sababu wanakwambia ukiwa na umri mkubwa pia unaweza ukawa na busara, lakini pia ukawa unafahamu kitu gani unaweza kufanya ili kuweza kukipata. Lakini kitu kingine cha kuongezea ni kwamba Zari inawezekana anaweza kufanya hivi kwa ajili ya kumkomoa Tanasha, lakini Tanasha anakwambia never in a rush, kwamba usiwe na haraka na vitu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yeye hana haraka na kile kitu anachokifanya, kwamba kama chochote anachomfanyia Diamond ni kizuri, basi afanye kwa ajili tu ya tension, basi bali huwaga anafanya kwa ajili ya moyo wake wote pasipokuwa na haraka. Lakini pia kingine ni kwamba Tanasha anamwambia Diamond asiwe na haraka na kuweza kuweka mambo ya wazi na kuweza kuweka mambo sawa, kwa sababu mwanzo alikuwa na uhusiano, lakini sasa hivi akija kurenew maana yake kutakuwepo na sababu ambazo zilikuwa zinamfanya Diamond kuweza kumrudia Tanasha. Sasa vitu kama hivyo inawezekana familia inataka sasa hivi kuweza kuweka mambo sawa, kwa sababu kama mapenzi walifanya kipindi cha nyuma, lakini upendo wao au mapenzi yao kipindi cha nyuma, sasa hivi watu wanachokihitaji kutoka kwa Diamond sasa hivi ni ndoa na sio kingine. Na ndio maana inawezekana aliweza kuwekwa chini Diamond na kuweza kushauriwa kwamba sasa hivi mjomba, inabidi utulie na kuweza kumtafuta mwanamke anayefaa. Sasa mwanamke anayefaa sasa hivi ni Tanasha, kwa sababu copy and paste, kwa sababu namzungumzia Naseeb Junior kwamba ni copy and paste kwa Diamond ni kitu ambacho kinampa sana credit Tanasha, lakini pia hata Mama Dangote naye pia ameweza ku appreciate uwezo wa Tanasha kuweza kumpatia dume ambaye kiukweli anafanana na Diamond. Kingine ni kwamba kwa kipindi hiki tunaona muziki unaenda vizuri kwa upande wa Tanasha, na sasa hivi muda wowote tutakuja kuona vibao vipya na vikali kutoka kwa Tanasha, ni kutokana na jinsi naye pia anataka kuwa msanii mkubwa, na pia hiyo pia inaweza kumpa credit kubwa kwamba Diamond anaweza kufikiria kwamba huyu ni mwanamuziki mkubwa, lakini pia ni mama watoto wangu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, pia wakaweza kufunga ndoa, lakini pia inaweza ikawa ndio jibu tosha la kuweza kumjibu Zari the Boss Lady. Sina mambo mengi sana, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.